Habari ya mjini kwa sasa ni harusi ya Jux na Priscilla ambayo inaendelea kule nchini Nigeria. Ingawa kumekuwa kuna mambo mengi sana ya kuweza kushangaza na kustaajabisha kwa upande wa Watanzania, lakini kwa kule Nigeria ni kama utamaduni na sifikiri kama watu wa Nigeria wameweza kushangaa. Hii ni moja ya video ambayo inaonekana wakiwa wamelala chini, Jux pamoja na watu wake wale wapambe wamelala chini wakimshika mama mkwe nyayo, na kuna maneno ambayo yanazungumzwa pale. Hii ni kama kusujudu fulani hivi, wameinama na kulala chini kabisa, na ni utamaduni wa kule Nigeria na huo umeweza kuzoleka kwa upande wao, lakini kwa Watanzania imekuwa ni issue moja ambayo ni ya kushangaza kidogo. Baadhi ya watu wakisema mbona kama adhabu, mbona kama mateso, mbona kama udhalilishaji, lakini si udhalilishaji, ni utamaduni wao kule. Na ukiangalia kuna staili nyingine pia ambao walikuwa wanafanya, wanaenda mbele wanarudi nyuma, ni kinyume nyume, na kulikuwa kuna recommendation hivi, mtu ambaye alikuwa anaendesha hiyo kitu ni kama wimbo ambao ulikuwa unaimbwa wa kitamaduni, ni lazima uiname kidogo uinuke, na kuna wakati lazima uiname, ukiinuka unainamishwa pale. Watu wakasema sasa, mbona kama hii inakuwa ni udhalilishaji afu kama lazima hivi. Si lazima, kwa sababu ukiangalia wale ni wageni wakina Jux na wenzio kutoka Tanzania, wale hawafahamu utamaduni huo. Kwa hiyo kuna muda ambao kama hautakuwa unakosea lazima akuelekeze, na jinsi alivyokuwa akinamishwa pale ilikuwa ni kama anamuelekeza na si kama anamlazimisha. Unajua utamaduni wa watu lazima ufuate, ndio kama hivyo. Lakini kiukweli hii harusi imezidi kuwa ni ya kihistoria kidogo kule nchini Nigeria, kwa sababu kuna vitu ambavyo vinafanyika kidogo vya kitofauti, na hii ndio vizuri na inaweza kuleta inavutia kidogo kwa wale ambao hawajawahi kuona tamaduni za Nigeria. Na tumeona hata si Nigeria pia, hata kwa Tanzania kuna utamaduni wetu pia wameweza kufuata. Ukiona Priscilla kuna kipindi alikuja Tanzania, na kama ulivyoona alivyokuwa na Jux, kuna mavazi ambayo alikuwa akivaa ambayo alikuwa akionyesha tamaduni za Tanzania, na pia ni design ambazo hata kama ni za Nigeria, lakini kuna muundo pia wameweka za Tanzania kama vile bendera ya Tanzania na namna fulani za Tanzania. Na ukiangalia Watanzania wengi walienda kule wamevalia Kinigeria kabisa kiasili. Na kama unavyojua watu wakaanza kuzungumza sasa, mbona Diamond yupo kule naye, ina maana naye aliweza kulalishwa hivyo na kuweza kucheza ile kama hivyo. Sijajua kama Diamond alikuwa pale bana, kulikuwa kuna watu wengi sana kina Diamond, wakina Jinako Warawara nao alikuwa pale. Sijajua kama alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walichezeshwa lile soto pale, sina uhakika huo, lakini hivi ndio ilivyokuwa kule Nigeria. Ni kitu ambacho kinavutia. Na hii issue ya Jux kugawa pesa bwana, akimgaia mkewe Priscilla pesa, ni pesa nyingi sana. Watu wanajiuliza hizi pesa zinatoka wapi? Jux mbona kama atafilisika, lakini hatujui pesa hizo, labda ni mziki unamlipa, na hatuwezi kujua na biashara gani zingine anafanya Jux, na ana pesa kweli kweli. Ukiangalia ni series, ni matukio ambayo akiongozana akitoa pesa hivi na hivi, ni tangu harusi ambayo inaweza ni shughuli ambayo ilikuwa kama ina kama mwezi hivi ikiwa inafanyika, na zote zinahitaji pesa, na pesa nyingi sana zinakuwa zikitoka mikononi mwake. Wewe unaonaje, Jux anatuwakilisha vyema kwa Nigeria au ni kuchezea pesa? Mimi ni Steven Kamil na hii ni Spruce Online TV. Usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata update na makala.